Habari, leo nimewaletea kasomo kidogo kanahusiana na swala zima la usafi kwenye drip. Wengi wanapata tatizo sana kwenye swala lao la drip irrigation. Drip irrigation ni mfumo wa umwagiliaji wa kisasa ambao unatusaidia sana kipindi cha viangazi, endapo mvua zinakuwa zinyeshi, basi unaweza kutumia drip kwa ajili ya kumwagilizia mazao yako. Sasa kuna shida inatokea, drip inakuwa haina uhalisia kwenye utoaji wa maji, au zile drops au zinavyotiririka zinakuwa kidogo zinapunguza kasi. Hii inasababishwa na uchafu ambao unakuwa unaingia kwenye drip, hizi bomba za drip, inasababisha concentration ya maji kushuka chini ya tuta lako unakuwa ndogo. Sasa tunachokifanya ni hatua moja tu ya usafi, ambayo hii process tunavyofanya ni kuchukua kijiti cha kawaida. Unaweza kuwa na kijiti ambacho hakina ncha kali ambacho hakiwezi kuharibu drip. Kama unavyojua drip ni bomba fulani linakuwa laini sana hasa unapopitisha maji. Kwa unapoligonga na kibomba na kimti ambacho kina ncha, inaweza ikatoboa na karibu drip yako. Kwa tunachokifanya, tunachukua kijiti na kijiti kinakuwa cha kawaida tu. Yeah. Kijiti chenyewe kinakuwa cha kawaida kama hiki, ambacho hichi kijiti sasa utakitumia, unaangalia, unaona kama hiki hakina ncha yoyote. Kwa hiyo sasa unachokifanya, drip yako namna hii na unapiga taratibu, usipige kwa nguvu, maana ukipiga kwa nguvu unaweza kuharibu drip yako. Kwa hiyo unaenda unapiga, unaenda unapiga. Unapopiga hivi unasaidia ule uchafu uachie uliposhikilia kwenye vile vitundu usambae uende na maji na mpaka uende kwenye connector, ambao connector ni hii. Kwa hiyo connector baada ya kufika huku uchafu wote utahamia huku. Ukishahamia huku utafungua hii drip, uchafu utamwagika. Tulishamwaga, ningekuonesha, lakini video inayofuata nitakuonyesha jinsi ambavyo tunatoa uchafu. Asanteni, unaweza kusubscribe kwa ajili ya mafunzo mbalimbali na ukanifollow Facebook kwa jina la Ketas Sharoni kwa ajili ya kilimo. Kuna grupu zuri la kilimo kule, au ukapiga namba zangu WhatsApp pale, au ukanipigia kawaida kwa ajili ya mafunzo tofauti tofauti. Asanteni.